Leo Diamond Platnumz alifanya ziara katika moja ya masoko makubwa sana Kigali nchini Rwanda, ambako amekwenda kuzindua karanga zake za Diamond ambazo sasa zitakuwa zikipatikana katika nchi ya Rwanda. Mapokezi yamekuwa makubwa sana. Itoshe kusema kwamba Diamond Platnumz sio mwenzetu. Rwanda mapokezi, yani Rwanda wanavyomchukulia ni kama vile anavyokwenda Mbagala, anavyokwenda kwao Tandale, anafahamika, anakubalika ile mbaya. Picha zinaongea zenyewe. So alikuwa akipita katika maduka mbalimbali, kuna promotion fulani anaongea na wananchi akipromote karanga zake hizi za Diamond Karanga. Watu wamefurika kwa wanamfuata nyuma, wanashangilia, wanatamani kupiga picha naye. Yani ilikuwa ni noma kabisa. Ilibidi ulinzi uongezeke leo, ambapo kulikuwa kuna mabodyguard wanne walikuwa wanahakikisha kwamba yuko safe, kwa sababu nyomi ambalo lilikuwa linamfuata nyuma halikuwa la kawaida. Ni kitu cha ajabu sana kwamba kwa msanii kutoka Tanzania amekuwa na fanbase kubwa hivi East Africa. Diamond Platnumz kwa kweli amefanikiwa kwa kiasi kikubwa mno. Alikuwa akihojiwa katika television ya Rwanda kipindi fulani hivi kizuri sana, nimeangalia interview hiyo, amezungumza masuala mengi sana, lakini miongoni mwa yale aliyosema, kwanza alizungumzia kuhusu hiyo Diamond Karanga na akasema kwamba mpango uliopo ni kwamba anatarajia kutengeneza kiwanda kabisa ambacho kitakuwa huko Rwanda kwa ajili ya Diamond Karanga. Kwa hiyo hiyo ni business, ni sustainable business, itaendelea kuwepo, sio kwamba ni kitu ambacho kitakuwepo kwa muda mfupi. Plans za kuwepo kwa karanga hizi ni kubwa zaidi. Lakini kingine kuhusu kaa Rwanda, akaulizwa akasema yes, ni kweli kama ambavyo amesema kwamba anataka anunue nyumba kule, nyumba nzuri ambayo anasema atakuwa akikaa na watoto wake. Katika amewataja watoto wake wote leo, Tiffah na Nillan watoto wa Zari the Boss Lady, lakini hajamsahau Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wote wana haki sawa. Anasema kwamba atakuwa anapata time anakwenda kupumzika Kigali, ambako anasema kwake ni nyumbani, second home. Kwa hiyo kingine pia akazungumza kuhusu kuwepo kwa record label ya Wasafi tawi la Rwanda, na amesema kwamba vyote hivi vimeanzia Rwanda kwa sababu ni sehemu ambayo anaipenda sana na kwa sababu pia wao wanampenda. Kwa hiyo amechagua hiyo iwe sehemu ya kwanza kutengeneza base tofauti ya WCB. Kwa hiyo kutakuwa kuna label pia huko ambayo amesema atachukua zaidi wasanii wachanga kwa sign katika lebo hiyo, lakini hata ambao wamefahamika kiasi kuweza kuwasaidia mziki wao kutoka Rwanda na kufahamika nje ya nchi hiyo. Amezungumzia pia clothing line, walimuuliza vipi, kwa sababu kuna aina ya nguo huko Rwanda zinaitwa eneka sasa hivi. Kwa hiyo akaulizwa vipi mpango wa kutengeneza nguo zake, akasema yes, hicho alikuwa anakifanya zamani na wakaona kwamba wanakifanya katika chini ya kiwango, so wanasema wanajipanga zaidi sasa hivi kwa ajili ya kuja na bidhaa ambayo ni professional zaidi ya nguo. Lakini kingine pia ametaja tarehe ambayo albamu yake itatoka. Ametaja kwamba albamu yake ambayo itakuwa na takriban nyimbo 18 itatoka tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka huu. Mwaka huu ndio itatoka albamu yake. Kwa hiyo mashabiki wa Diamond fahamuni kwamba albamu ya Diamond itatoka tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2018, mwezi ujao tu, au vipi? Album inatoka na inaitwa A Boy from Tandale. Subscribe kwenye channel ya SNS kupata taarifa nyingi zaidi.